Ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu, vipi? Ndugu yangu Isaya Benson Mwakilembe, ndugu zako wale viongozi wa Afrika wale waliokwenda Ukraine, baadaye wakaenda nchini Urusi kuonana na Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki. Vipi? Vipi ndugu yangu? Halo? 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 Mwakilembe vipi nauliza? Hao ndugu zetu viongozi wa Afrika ambao walikwenda kule nchini Ukraine kwenda kumshawishi kwenda kumtia udambwi Volodymyr Zelensky, kibaraka huyu namba moja duniani ambaye ameamua kuwatoa wananchi wake kafara. Viongozi hao Mwakilembe nauliza, wamesharudi Afrika au bado? Lakini pia Mwakilembe nauliza, hao viongozi wako huko walikoenda, je, wamefanikiwa au bado? Lakini pia nauliza Mwakilembe, hivi ni nani amewatuma? Nani amewatuma? Kwa sababu Afrika tuna changamoto nyingi sana. Nani amewatuma huko ndugu yangu Mwakilembe nauliza, vipi? Vipi Mwakilembe, kuna usalama? Basi bwana, basi Mwakilembe, mimi nipo kama sipo, mimi nipo lakini silikuwepo huko nitokako. Dunia Mwakilembe ni uwanja wa vita. Bado Ukraine wameenda kucheza kichapo. Wanajeshi wanalalamika hawana uzoefu wowote ule. Wanajeshi wengi ambao wameingia vitani kwenda kupambana wana uzoefu wa miezi 6 mpaka mwaka mmoja. Wanajeshi wengi wengi sana wa Ukraine walikwisha aga dunia. Mpaka sasa idadi inasema kwamba ni kama wanajeshi jumla kama 500,000 wamekwisha aga dunia. Japo taarifa hizi zimefichwa, hazizungumzwi sana mpaka sasa. Ndugu yangu wana IBM Channel, mpaka sasa ndugu zangu wana MBM Channel, mpaka sasa ndugu zangu wababe wa kivita, ni kwamba bado vita vinaendelea, lakini Zelensky amekuwa akiugulia zaidi. Zelensky amekuwa yeye akichezea kichapo zaidi. Zelensky amekuwa yeye sasa yeye ndo muhanga zaidi, kwa sababu nikikumbuka kauli aliyoitoa ndugu yetu huyu mfua vyuma, jasusi wa zamani wa KGB, kiboko wa zamani na wa sasa wa manyang'au, ambaye amewanyoosha vibaya mno. Uchumi wa Ujerumani una shrink, uchumi wa Ujerumani bye bye, uchumi wa Uingereza bye bye, uchumi wa Ufaransa bye bye, uchumi wa Marekani bye bye. Itawachukua miaka mingi sana kukaa sawa, kurudi katika ulimwengu wa kawaida. Yote hayo kwa sababu walimchokoza jasusi mfua vyuma Vladimir Putin. Sasa juzi ameongea Putin akasema ya kwamba Urusi kama Urusi, Urusi kama Urusi, taifa lenye jeshi bora zaidi duniani kwa sasa na zamani na baadaye. Urusi ana uwezo wa kupiga kila nyumba. Yaani ana uwezo wa kupiga kila nyumba ikapata kombora lake. Kila nyumba ikapata kombora lake, kila nyumba. Alisema ana uwezo wa kupiga nyumba yoyote ile ndani ya Kiev. Anaweza akafanya hivyo.
Lakini hataki kwa sababu kuna raia wapo, ndio maana analenga miundombinu. Kwa kumbe Urusi anaweza akapiga kila nyumba, kila nyumba ikatembezwa kichapo, lakini sasa hataki kwa sababu kuna watu wanaishi kule nchini Ukraine, hapo Kivu. Mwana kulitafuta ni mwana kulipata, mwana kulitafuta ni mwana kulipata. Wasema mwiba wote tende, mwiba unakuchoma. Kama unaamini ya kwamba mwiba unaota tende, basi umepotoka. Mwiba autote, mwiba unakuchoma. Sasa viongozi wako Mwakilembe walivyoenda kule wakaambiwa na Putin ya kwamba mmejihangaisha bure, kwa sababu bora mngeniambia ningewaambia msiende. Mwaka jana Zelensky alisaini sheria moja ya kijinga sana, sheria moja ya kizamani sana. Akasaini sheria kwamba eti Ukraine isije kushiriki mazungumzo kamwe na Urusi. Ukraine isije kushiriki mazungumzo kamwe na Urusi. Sheria hiyo amesaini Zelensky mwaka jana kwamba eti Ukraine isije. Sasa bado mambo ni tofauti huko nchini Ukraine. Urusi wa kumstopisha ni nani? Urusi wa kumshawishi Urusi aache vita, nauliza ni nani? Kwa sababu mpaka sasa mambo yamekuwa magumu, na Vladimir Putin amesema kwamba huyu bwana Zelensky mwanzoni kabisa, kumbe kitendo cha kama mnakumbuka kampeni ya Urusi kuelekea Kivu mpaka wengine walihusika. Ile kampeni ya Urusi alivyovuka, alivyoingia Donbass, hakuishia Donbass, akawa anaelekea Kivu. Kama mnakumbuka ile kampeni ya kuelekea Kivu ya Vladimir Putin, lengo kubwa lilikuwa ni kwenda kumuondoa madarakani. Kwenda kumuondoa madarakani kibaraka namba moja duniani, ndo lengo kubwa. Naposema kibaraka namba moja duniani, nadhani mnanielewa. Lengo kubwa la Vladimir Putin kupeleka majeshi yake mpaka Kivu, mpaka ndani ya Kivu mwaka jana, punde tu baada ya operation kuanzishwa tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2022, ile kamata kamata, ule msako msako, ule mpera mpera, lengo kubwa lilikuwa kwenda kuipindua serikali ya Ukraine, pengine kwenda kumshinikiza Ukraine. Yani ilikuwa ni mpela mpela. Sasa tukaona Bennett aliyekuwa waziri mkuu wa Ujerumani, no, wa Israeli, waziri mkuu huyu Myahudi, tukaona ameenda Urusi kwenda kumwomba Vladimir Putin, baba yetu, baba yetu mkuu wa nchi, baba yetu mwenye jeshi bora duniani, baba yetu mwenye ardhi yenye rasilimali nyingi duniani, chonde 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 chonde, tunakuomba sana usije ukatuulia Myahudi wetu, tunakuomba sana, tunakuomba sana. Na Zelensky pia vile vile akalazimika kukubaliana yale ule mkataba wa mwanzo kabisa, na baadhi ya maafisa wake wakaenda wakasaini ule mkataba ya kwamba wamekubali kuwa neutral, ya kwamba hawatashirikiana na taifa lolote, hawatakuwa upande wowote, hawatajiunga na umoja wa manyang'au, umoja wa kujihami, umoja wa NATO, umoja ambao ulianzishwa 949, na pia vile vile watayatambua majimbo mawili yaliyotangazwa kujitenga mwaka 2019-17. Zelensky alikubali kila kitu. Zelensky alikubali kila kitu, lakini hapa katikati shetani kamuingia. Hapa katikati Zelensky amevurugwa. Hapa katikati majini yamemuingia majini. Hapa katikati Zelensky amevurugwa, eleweki. Sasa Urusi, Vladimir Putin akanawaambia viongozi wa Afrika kwamba huyu bwana alishasaini mkataba wa mwanzo na huyu bwana huyo huyo akaja mkataba huo huo wa mwanzo, hayo makubaliano ya mwanzo akaja akayavunja. Baada ya Zelensky kusaini huo mkataba ya kwamba Ukraine itakuwa neutral na Ukraine haitajiunga na Umoja wa Ulaya na Ukraine haitajiunga na umoja wa kujihami, Umoja wa manyang'au, umoja wa NATO, na Ukraine itatambua majimbo mawili Donbas, Luhansk People's Republic, Luhansk People's Republic na Donetsk People's Republic kama sehemu ya Urusi. Tuliona mapema sana ghafla bin vu. Ghafla bin vu aliyekuwa waziri mkuu wa Uingereza akawa kama kiongozi wa kwanza kabisa kufika kipindi Kivu inapigika, kipindi Kivu ina hali mbaya, mashambulizi kila kona, watu wamechachamaa, watu wamechalala, usalama hakuna. Tukaona Boris Johnson aka Bojo akawa ameshawasili nchini Kivu. Kumbe kilichompeleka nchini Kivu ni kwenda kumshawishi Zelensky asikubali na asikubali kusaini huo mkataba, asikubaliana matakwa ya Vladimir Putin, asikubali hata kidogo. Wakamshawisha kwamba watampa kila kitu, wamemponza. Nchi imeteketea, nchi inateketea, nchi imegeuka kuwa majivu, wamemponza. Sasa ndugu yangu Mwakilembe, mimi nipo bana, nipo kama sipo, lakini nilikuwepo huko nitokako ndugu yangu Mwakilembe. Bado hali ni mpekeche mpekeche, bado hali ni ngumu, bado hali ni mbaya. Ujerumani ameahidi kuongeza vifaru 64. Kumbuka kauli ya juzi ya kwamba alisema hana vifaru tena, lakini Ujerumani ameahidi kununua vifaru vingine, kuongeza vifaru 64 kupeleka nchini Ukraine kukava vile vifaru 110 ambavyo viliharibiwa ndani ya siku 10. Marekani ameahidi kuongeza vifaa, mifumo ya ulinzi ya Patriot tena, kuongeza mifumo ya ulinzi ya Patriot tena ili kwenda kukava mifumo ya ulinzi ambayo imeharibiwa. Na Ujerumani hivyo hivyo naye ameahidi kupeleka mifumo ya ulinzi tena kwenda kukava mifumo ya ulinzi ambayo imeharibiwa. Na Uingereza ameahidi tena hivyo hivyo kwamba hawa hawachoki, hawa hawachoki hata kidogo, bado naamini ya kwamba wanaweza wakamkomoa, wanaweza wakamdhoofisha kiuchumi ama kijeshi Urusi. Ndivyo wanavyoamini. Haya ndugu yangu, haya ndugu yangu, huku ni amani amani bwana, amani amani basi kama mbinguni. Tupo kama hatupo, lakini silikuwepo ndugu yangu Mwakilembe. Asante sana.